Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Wakati wao wakilalamika kwamba hali si shwari kwa sasa, msanii wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz ametumia zaidi ya shilingi za Kitanzania milioni 40 katika kufanya decoration ya vito vyake, nikimaanisha bracelet, cheni pamoja na saa yake. Diamond Platnumz kwa sasa yupo nchini Marekani ambapo alienda kwa ajili ya show ya One Africa Music Festival na tour yake nyingine huko ambazo anazifanya nchini Marekani. Sasa siku ya jana ameonekana kwenye duka fulani hivi ambalo linauza vitu fulani vinavyohusu urembo haswa vya almasi, na Diamond Platnumz alionekana akifanya decoration akiongezea zile almasi kwenye saa yake, bracelet yake pamoja na cheni yake ambayo ile cheni ya WCB. And of course Diamond Platnumz alionyesha baadaye bili ambayo alipewa ilikuwa ni zaidi ya dola za Kimarekani 21,000. So kikonveti kwa pesa za Kitanzania, pesa za kimadafu, nasemaga pesa za madafu kibongobongo, ni kama vile inafika milioni 40 na kama tano hivi inaweza kufika hizo pesa, yani ni zaidi ya milioni 45, yani kwenye swala zima tu la kuweka urembo katika mkufu wake, lakini pia kwenye bracelet yake na saa yake ameweza kutumia zaidi ya shilingi za Kitanzania milioni 45. E bana, habari ndiyo hiyo. Unaweza kumcheki hapa Diamond Platnumz akifanya hizo vurugu zake za kutumia pesa hizo ambazo bila shaka ni matunda ya shows ambazo amezipiga nchini Marekani.
No fake zone.
Oh, these are diamonds. Trust me.
Tell him you bought anything.
He bought it.
Nobody needs to know. You want to write his name and everything here so he has all the information?
Njoo andike jina lako.
Hmm?
Mister.
This is all the information.
Where should I
This is all the diamond weight. Right here, you can put your name and your phone number.
כן. כמו שאמרת, נו.
Gee.
Unajua anarekodiga anapigaga wapi?
תגיד לו עוד הפעם, תגיד לו מה תקבל ממנו.
YouTube sky.
Where should I put the phone number?
שיזיז את היד.
You can drop your comment hapa chini, lakini pia usiache kutufollow kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunapatikana kama Rick Media TZ, lakini pia usisahau pia kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, tunapatikana kama Rick Media. Utakuwa umetisha zaidi.